Kuna kipindi mliona chama kina watu, matukio yanatokea, hakuna kinachozungumzwa. Mtu akitaka kunyanyuka kusema, wanasema oh, huyu anataka mimi tuhuma za kusema nataka kumpindua Mbowe na kujenga chuki hazijaanza leo. Chama kiko kimya, hakuna kinachoendelea, nchi inashambuliwa. Mimi nikasema mimi ni mjumbe wa kamati kuu, kwa nini tukae? Sauti ya kwetu ni sauti muhimu kwa nchi. Nikaenda kusini nikafanya mkutano kule wanaita sio Ndanda, jimbo kabla ya Ndanda linaitwaje? Nifanya mikutano miwili kabla ya Ndanda, vikao vya Ndanda, kabla ya Ndanda, na nikafanya Masasi. Baadaye tukafanya Kilombero, baadaye tukafanya Iringa mjini. Heche anataka kumpindua Mbowe. Sasa hivi ndio naelewa na nitaeleza baadaye. Naelewa kwa nini ilikuwa inafanyika vile. Alipomweka Mbowe ndani miezi 8, baadaye akamtoa. Sema nimegundua hiyo kesi ilikuwa ya uongo, ndio tuzungumze, nchi yetu sote, tengeneze maridhiano na nini na nini, maneno mengi yakaweka. Ikateuliwa timu ya kwenda kuzungumza. Mimi nilikuwepo miongoni mwa watu wangapi? Mwenyekiti Mbowe, John Mnyika katibu mkuu, Wakili Mtobesya, mimi na dada mmoja anaitwa Zeudi Mvano kutoka Zanzibar. CCM makamu mwenyekiti wake wakati huo Abdurahman Kinana, Mzee Chenge huyu anayetoka hapa kwenu, naibu spika wa bunge la Zanzibar kwa wakati fulani, marehemu Jenista Mhagama, na baadaye Jenista Mhagama akatoka akaja George Simbachawene akiwa waziri wa nchi ofisi ya rais, sijui manini nini huko, na mzee mmoja mwingine kutoka Zanzibar. Naenda Ikulu, nasema ndugu zangu wote tuliumizwa kama nchi, tumepitia kipindi kibaya, sisi wote ni Watanzania, nchi ya kwetu sote. Mimi ni Muislamu, sitaki kuonea mtu, sitaki kudhulumu mtu. Najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa 2020. Mimi nikiwa kiongozi, sitaki mtu yoyote aonewe, atekwe, aishi bila amani. Sitaki wakati mimi naongoza mtu aishi kwa hofu, mtu aishi bila amani. Kwa ndugu zangu, tukaenda tukapoteza muda mwaka mzima na kitu. Tukafika sehemu tunabadilisha tu vikao kwenye mahoteli, si mara Sea Cliff, mara nini, mara Protea, mara nini. Ikafika sehemu kulikuwa na mambo mengi sana kwenye yale mambo. Nasema huu ni udanganyifu. Tukawaandikia CCM, tukawaambia sasa, government speaks on paper. Serikali huwa inazungumza kwa maandishi, sio maneno. Tumechoka na maneno yenu. Sisi tumeleta mambo tunayotaka yatekelezwe. Leteni commitment yenu. Tumeeleza namna tunataka mchakato wa katiba uamuliwe, tumeeleza sheria tunavyotaka iwe, tumeeleza wajumbe wa kamati hiyo, tumeeleza mapendekezo yetu Chadema haya hapa mezani, leteni ya kwenu. Siku hiyo hiyo wakatuletea maandishi, wamekataa kila kitu tulichopendekeza. Ukawa mwisho wa ule uhuni ulioitwa maridhiano. Na nielewa vizuri wanachadema. Baadaye ikaonekana Heche ndio alikwamisha maridhiano, ndio walikwamisha maridhiano. Nikachukiwa sana Kwa sababu unasema kweli.